Hujambo na karibu katika makala haya siku ya leo. Mimi siku zote niite Douglas Radido, na hii leo ningependa kumzungumzia ndege aitwaye tai. Tai ni mmojawapo kati ya aina ya ndege walio maarufu zaidi ulimwenguni. Umaarufu wake umejikita katika mtindo wake wa maisha ambao ni wa kipekee. Kuna aina nyingi wa tai, mfano kama vile kuna tai mwenye mkia mweupe, vile vile kuna tai ambaye ni wa Ufilipino na kuna tai aina kadhalika. Kwa hivyo hii leo tunaenda kuzungumzia kuhusu sifa alizonazo huyu tai na jinsi ambavyo sifa hizi zinakuja kuwa kama mfano bora katika maisha ya binadamu. Kwa hivyo tai ni ndege aliye na sifa za kipekee hasa kutokana na ufundi wao wa kuwinda, uwezo wao wa kuona kwa macho ni nzuri kwa sababu anaona mbali mara 7 zaidi ya jinsi anavyoona binadamu. Tai hukadiriwa kuwa kuishi zaidi ya miaka 60 na pindi afikishapo miaka 50 makucha yake huwa yanakuwa yameshachoka, na hivyo basi mdomo wake vile vile nao huisha makali. Kwa hivyo anapofika miaka 50 hawezi tena kutumia mdomo wake jinsi alivyokuwa akiitumia kama kawaida, na vile vile kucha zake pia zinaisha nguvu. Kwa hivyo katika video ifuatayo tunaenda kuzungumzia sifa zake huyu tai na jinsi ambavyo sifa hizi hufanya kazi katika maisha ya binadamu, ama jinsi ambavyo sifa hizo zinaweza kadiriana na maisha ya binadamu. Siku zote niite Douglas Radido. Ni hayo tu kwa leo, lakini kumbuka video nyingine inakuja ambayo nitaweza kueleza sifa ya kwanza ya ndege huyu aitwaye tai. Kwa heri kwa sasa.